Naitwa Judith Mlwale na hii ni News Update kutoka Global TV. Upande wa mashtaka katika kesi ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin hydrochloride inayomkabili mmiliki wa blog 8020 Fashion Shamim Mwasha mwenye umri wa miaka 41 na mumewe Abdul Nsembo mwenye umri wa miaka 45 umedai katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Wakili wa serikali Ester Martin mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Godfrey Isaya alidai kuwa shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kutajwa, hivyo anaomba tarehe nyingine. Baada ya kueleza hayo, wakili utetezi Charles Kisoka amedai kuwa kwa nini shauri hilo lilipokuja upande wa mashtaka ulidai upelelezi upo hatua za mwisho, iweje leo tena upelelezi haujakamilika, na hivyo akaomba upande wa mashtaka kuharakisha. Baada ya maelezo hayo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Godfrey Isaya amehairisha kesi hiyo hadi Januari 31 mwaka 2020, huku washtakiwa wamerudishwa rumande kwa sababu kesi yao haina dhamana. Washtakiwa hao wanatuhumiwa kwa shtaka moja la kusafirisha dawa za kulevya. Shamim na mumewe wanatuhumiwa kusafirisha dawa hizo za kulevya Mei Mosi mwaka 2019 wakiwa eneo la Mbezi Beach, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, kinyume na sheria ya uhujumu uchumi. Judith Mlwale, Global TV. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.